Naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Hassan Ali Joho amesema kuwa atawania urais wa mwaka 2027. Akizungumza huko Mombasa katika hafla ya kuwapa chakula wasiojiweza msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Joho amesema yuko tayari kumenyana na wenzake watakaotafuta tikiti ya ODM ili kupeperusha bendera ya chama hicho endapo Raila Odinga ataelekea zake AU. Aidha, gavana huyo wa zamani wa Mombasa amedai kuwa yeye ndiye anapaswa kumrithi kinara wa ODM Raila Odinga.
I'm the founder member of ODM. Go and count. Ukianza kuhesabu wale wa 10 ya kwanza, mimi niko. Na hakuna mtu katika hii taifa amepitia mitihani ya kisiasa hasusan kwa sababu ya kusimama imara na ODM, hasusan kwa sababu ya kusimama imara na Raila Odinga kunishinda. I challenge anybody, mtu aje hapa aseme nani alikoswa risasi hapa, nani.
Kwa mazuri, kwa mabaya, yuko na sisi. Lakini gavana naye twakwambia pia usipotee sana.
Ikiwa baba atakwenda awe mwenyekiti kule, basi kijana wetu pia naye apate nafasi ya kuongoza chama au namna gani jamani?
Na katika yake kaunti ya Kirinyaga ni kuwa wawakilishi wa wadi tofauti kutoka kaunti hii wamepitisha mswada wa udhibiti wa vinywaji vya pombe haramu katika kaunti hiyo, ambapo mwaka jana mfumo huo utaweza kuweka na kupata leseni za uzalishaji wa vileo ili wafanyabiashara wanaotengeneza au kusambaza vileo bila leseni kufuatia kifungo cha miezi 6 ama kutozwa faini ya shilingi 50,000. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Ann Mukora, mswada huu utakuja kama faraja kwa wakazi na ambao wameathiriwa sana na pombe haramu, kuona kwamba watu 20 walipoteza maisha yao katika wadi ya Kangai. Haya yanajiri huku kaunti kadhaa zikiwemo kaunti za Nyeri na Nyandarua zikiwa tayari kupitisha sheria hizo.
Pindi vita dhidi ya kupambana na pombe haramu inavyoendelea kaunti baada ya kaunti zimeanzisha kupitisha sheria hizi. Kaunti ya Kirinyaga.